Hello guys, karibuni katika chaneli yetu na leo tutaenda kutengeneza hii poster ya 88. Kama mnavyojua guys, 88 is coming, so leo tutaenda ku-design hii poster just a simple tu. So bila kupoteza muda, nikukaribishe katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, naomba subscribe, like, share, lakini pia weka comment yako hapo kama una swali au una jambo lolote unataka kuuliza kwa habari ya graphic design. So tutaanza tutorial yetu. Nitaanza kwa ku create new file. Nitakuja hapo kwenye new, nita create hapo. Then sasa hivi kama tunavyojua dimension za vipimo vya posti za Instagram zimebadilika. So na mimi nitatumia hii 180 kwa 1350, huku nitaacha hivyo hivyo zaidi, nitabadilisha hapa jina niandike 88. Then nita create hapo. Okay, nikisha create hapo kama mnavyoona, kwa nitaanza hapo kutengeneza poster yangu. Sasa mimi huwa napenda kuanza na kwa sababu yani it's obvious naanza na background, kwa hiyo nitaanza kutengeneza new layer hapa, then nitakuja kwenye hizi rangi zangu. Background yangu nimependa hii ambayo ni green iliyoivia sana, kwa hiyo nitaipaka hapa kwenye canvas yangu. Ambayo namna ya kupaka, utakuja hapa kwenye gradient, uta right click, then utachukua hiyo paint bucket tool hapa, then itakuja kupaka hapa hivi. Yep. So hapa tayari nishapata background yangu, then nikishaweka hapa background yangu imekaa vizuri, then ninakuja hapa sehemu ya file, nakuja kwenye place, then ninaenda kuweka picha yule dada. Kwa hiyo kisha kuja hapo kwenye place, then nitachagua folder langu ambalo lina hizo picha. Nitachukua picha yule dada nita place. Nikisha place nitaipandisha kwa juu hapo. Then ikishakaa hapa sasa, kama naona kwenye poster hii picha sitaki huku chini kuonekane kama kumeishia hivi, kwa hiyo nitajaribu kui smooth hapa chini ili paonekane vizuri. Kwa hiyo nitakuja hapa nikiwa kwenye hii picha yangu nita add layer mask hapa chini, then naenda kuchukua gradient tool ambayo ni hii hapa. Nikishachukua gradient, make sure kwamba kwenye gradient yako imeanza black then inakuja kumalizia white. Then nitakuja hapa kwenye picha yangu nitaanza kushika hapa chini then napandisha juu kama hivyo. Unaona picha yangu inafanya kama ina fade. Kwa utaangalia kwa namna ambayo wewe kwako itakuwa imekaa vizuri. Okay, hapo naona imekaa vizuri. Haya, baada ya kuwa nimeweka picha huyu dada, kuna nitaweka hii background chini hapa. Nitaongezea picha nyingine ambayo nitakuja hapa pia kwenye file, kuja kwenye place hapo, inakuja kuadi hii mistari. Hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza ile background ambayo utaona kwako inapendeza au inakaa vizuri. Kwa hiyo hii yenyewe itashuka kwa chini hapa, itaishusha kwa chini hapa, then nita expand. Nitaweka nitaizoom kidogo. Baada ya kuzoom nita accept hapa juu, nao pia nitaitengenezea ile ya mask ili ni shushe huku chini, hii mistari isiwe inaonekana sana. Yep. Alafu pia kingine kama unavyoona hii image iko juu ya picha hii dada, kwa hiyo nitaishusha hapa chini hapo hivi, then nitabadilisha hii blend mode, nitakuja kuweka ambayo hii picha itaingiliana na ile background yangu. Kwa hiyo labda nitatumia hii multiply. Kama unavyoona hii picha inakuwa haionekani vizuri, then inapunguza opacity hapa. Hii background yangu hiyo inavutia. Yes, kwa mbali unaona kuna hivi mistari fulani hivi. Then baada ya kuweka hapo, kitu kinachofuata Nitakuja kuimport picha ya hayo matunda yangu pale. Kama kawaida nitakuja kwenye file and press. Nitakuja kwenye picha yangu ya matunda then nitapress hapo. Aha, kama mnavyoona matunda yangu haya hapa, nitapunguza size then nitaweka kwa pembeni hapa hivi. Yes, then nita accept hapa juu. Baada ya hapo kuna hii shape huku nyuma ya matunda, then nitakuja pia hapa kwenye press. Nikija kwenye place hapa nitakuja kuweka hii shape yangu hapa na brace. Then nitaizoom out, nitaipunguza size, nitaileta kwa hapa nyuma. Ya hapo hivi, then nita accept. Sasa kama unavyoona hii shape ipo juu ya hii picha ya matunda, kwa hiyo nitakuja huku chini nitaishusha hapo hivi. Yes, then nitachukua move tool nitaisongeza pembeni kidogo hivyo. Baada ya hapo kinachofuata nitakuja kuongeza, maana posta yangu huku chini inaonekana kama ina giza jingi. Kwa hiyo hapa pembeni kidogo nitaonyesha ule mwanga. Kwa hiyo nitakuja hapa chini ya background, hapa chini nita add layer, ambao hii layer sasa ndio naenda kuiwekea brush ya mwanga, ambao ule mwanga ni huu wa njano. Then nitakuja nitachagua brush hapa hivi. Brush yangu hii ni ndogo, kwa hiyo nitaongeza size ya brush kwa kutumia yale mabano ya kuongezea size ya brush. Halafu kingine hapa kwenye brush nitakuja hapa kwenye opacity nitapunguza let's say 35. Okay, hapa 35 na flow hapa nitapunguza, nitaweka 35. Lengo la kupunguza nataka nisiweke isiwe inaonekana sana. Then nikimaliza hapo nitakuja hapo kwenye blend mode nitabadilisha, nitatumia hii linear dodge. Then nitakuja kubrush hapa kwenye picha yangu hapa, kama unavyoona hivyo, inakuwa inaleta mwanga fulani hivi ambao unapendezesha poster yangu. Then baada ya hapo nitakuja kuadd ile shape ambayo iko upande huu hii ya duara, ambapo nitachukua ni shape tool, then nitaicholea sehemu gani? Ni juu ya hii picha. Kwa hiyo inabidi uzingatie unapokuwa unachagua hizi layers. Then nita add layer mpya ambapo nitakuja hapa kwenye shape tool. Sasa hivi ipo kwenye ellipse. Then nitakuja kuchora hapa duara langu. Sasa nikichora hivi nashika shift ili duara langu lionekane vizuri. Halafu baada ya hapo duara langu itatokea hivyo. Sasa hii duara lina stroke, stroke yake ni kidogo ndio maana haionekani. Kwa hiyo nitaongeza hapa, nitaongeza stroke kubwa kidogo. Okay. Nita enter, then nita control T kulipunguza size. Imekuwa kubwa sana, then nitapunguza hivi labda hadi hapo. Okay, baada ya hapo sasa ya duara langu sitaki lionekane sana, nitapunguza opacity labda hadi kwenye 70. Then baada ya kuwa nimepunguza opacity, nitakuja nitaitengenezea layer mask hii. Lengo la kutengenezea layer mask hivi, nataka hapa hivi hii duara lisionekane sana, kwa hiyo nitafuta. Kwa hiyo nitachukua brush tool, nitapunguza size, alafu nikishapunguza size nitaongeza hizi opacity na flow. Then nitakuja kubrush hapa, Control Z. Nikishapunguza hiyo, nitapunguza hii opacity.
Okay. Nitakuja ku brush hapa kwenye hii duara langu, unaona kama linakuwa linafifia fulani. Baada hapo nitachukua move tool. Kwa hiyo hii duara langu nitalipandisha juu kidogo hapa. Yep. Baada ya hapo nitaweka sasa yale maneno yangu ambayo yalikuwa ni 88. Kwa just nitakuja huku na copy na kupaste. Kwa nitachukua hii 88, I drag to hapa hivi. Kwa nitaweka hapa ni nane. Hii fonti, jina la hii fonti ni inaitwa MTN Brighter Sun. Kwa kama unataka kudownload utaidownload MTN Brighter Sun. Kwa hiyo ni 88, then nitakuja hapa kuweka haya maandishi ya happy. Yes, kwa hiyo inakuwa ni happy 88. Then nitachukua hii ya maneno yote mawili na nitaweka center hapo. Then nakuja kuchukua maandishi ya Farmers Day hiyo. Halafu hapa naona imekaa vizuri. Kitu kingine cha kuongezea hapa ni ukiangalia kwenye hii poster kuna haya maneno ambayo nimeandika hapa yamekuwa kama yamepita kuzunguka hii shape yangu. Naandikaje haya maneno? Nitayakopi haya maneno, Control A, Control C. Nitakuja kwenye hii poster yangu. Jinsi ya kuandika yale maneno, nitachukua pen tool kutengeneza hii path ambayo nitakuja kuandika hayo maneno yangu. Baada ya kuwa nimechukua pen tool, nitaweka hapa kwenye stroke, nitatoa, itakuwa empty. Then nakuja kwenye haya maneno, nitachukua hii curvature pen tool kwa ajili ya kupitisha hapa maandishi yangu kwenye hii, I mean kwa ajili ya kuchora hii shape yangu kwenye hii nanili, kwenye hii shape. Kwa nitaanza hapo, nitakuja hapa na nitakuja hapa. Okay, then nitakuja nitashika shift, nitakuja kuandika huku. No, sorry. Nikimaliza hapo nitarudi kwenye ile pen tool ya kawaida, then nitashika shift, nitabonyeza huku, nitachukua rula yangu hapa niweke hapa, yani nitabonyeza hapa. Lengo la kushika shift ni kwamba ukiwa unashika shift wakati unachora hii, ni kwamba ile shift inakupa mstari ulionyoka. Kwa hiyo hii shape yangu ndio hii hapo. Kwa hiyo hapa nikiwa hapa kwenye text tool nitachukua, I mean nikiwa kwenye pen tool nitachukua hii text tool, then inakuja kuandika hapa kama unavyoona, nikiweka kasa hapa, nikibonyeza humu italeta yale maandishi yangu na paste. Ya, kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza kuandika haya maneno. Baada ya hapo nimeshamaliza maandishi yangu yamekaa, then namaliza kwa kuweka ile namba hapa chini na logo ya hapa juu. Then nitarudi hapa, nitakuja kwenye hii logo, nitachukua logo hii nitaileta hapa. Hii logo yao, then nitakuja hapa chini kwenye maandishi ya Farmers, nitakopi, then nakuja kumalizia na hii, nitakuja kumalizia na hii nani yao ya Instagram. Okay, Instagram. Yeah, kwa hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatengeneza hii poster, njia rahisi sana. Kwa baada ya hapo nitakuwa nimemaliza vitu vingine ambavyo unaweza ukaweka hapa.
Ni just tu kuongeza mbwembwe zako kama mtaalamu. So guys, hiyo ndio ilikuwa namna ambavyo nimeweza ku-design hii poster ya nane nane. Na nikusihi kama umependa video hii, naomba ulike, ushare kwa wenzako, subscribe kama bado, na usiache kuwa pamoja na sisi katika tutorials zinazofuata. See you to the next video. Thank you.